Haya sasa ni yule yule mwenyewe Maziku ya amekuletea tena kitu kingine kizuri, kitu kipya hicho. Inauzwa hiyo nyumba milioni 40. Ipo Chanika mwisho stendi, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Hiyo nyumba kama unavyoiona ina vyumba vitatu, sitting room, dining room, jiko, master, public toilet. Uwanja square mita 400, yani ina kila kitu, ni nyumba ya kisasa kabisa. Nyumba ipo mjini, ina kisima cha maji hicho unachokiona. Kama unavyoona kazi zangu ni zote kazi nzuri, kazi za bei poa, milioni 40, maongezi yapo. Watu wote mnakaribishwa. Kwa mawasiliano ni 0746 92 60 37. Namba nyingine ni 0659 92 55 18. Watu wote mnakaribishwa. Kama mnavyoona nyumba ni mpya. Nyumba ni ya kisasa, vioo tayari. Hii nyumba ni ya kupiga deki na kuhamia tu. Huduma zote za kijamii zinapatikana. Kizungumzia huduma za kijamii maana yake shule, hospitali, usafiri, umeme kama unavyoona tayari, kisima cha maji tayari. Nyumba ipo kwenye mtaa, kwenye mji, majirani wapo. Nyumba hii sio ya kuikosa, inauzwa milioni 40 tu. Watu wote mnakaribishwa. Ofisi yangu ipo Chanika kwa Bwaja, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Kama unavyoona kuna mtaa mwingine huo wa nyuma. Nyumba ni nzuri kabisa. Hii nyumba sio ya kuikosa, hii nyumba ni safi. Nyumba imekwisha, ni kupiga fensi tu na kuingia. Inauzwa milioni 40, mazungumzo yapo kidogo. Ya Maziku kama unavyonielewa, na kuletea kazi mpya, kazi nzuri, kazi nzuri za bei poa. Huyo ndio Maziku mwenyewe. Nifuatilie tu utaona kazi zangu zaidi ya hizi, kazi nzuri za bei rahisi, za bei poa. Maisha ni haya haya tu. Kikubwa ni pesa jamani. Unaona kitu kimetulia, kikubwa ni pesa. Haya ndiyo maisha tunayotafuta. Wai sasa, bado hujachelewa, nafasi unayo. Muone Maziku atakuleta katika nyumba hii. Watu wote mnakaribishwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kunifuatilia. Ya uwanja wake ni square mita 400, yani mbele unapaki gari karibuni tatu. Hiyo ya kwangu unaiona, na ile lote eneo limebaki ni la kwake. Unapaki gari tatu na watoto wanacheza. Karibuni sana, asanteni sana. Ofisi yetu ipo Chanika kwa Bwaja, Maziku Real Estate wanakuletea kazi nzuri za bei rahisi.